Safaricom bana, jo hamfanyangi fiti bana. Kwetu home mkazima network. JCM mkazima network. Tena jana kwa Mama Gift mlizima network. Yaani watu wanajitolea bana, alafu mnawazimia network bana. Haikuangi fiti bana, si poa. Hata mtu hawezi live stream, hawezi fanya anything. Manze haikuangi fiti bana. Safaricom jo.
Ruto huwa anawalamba mahali, mnafuata fuata kenye Ruto anasema sana, eh? Ati kwa sababu ni rais anaweza fanya kenye anataka. Si pia ni wa Kenya, si pia anaweza fanya kenye tunataka, eh? Nyinyi watu wa Safaricom jana mnajua watu wangapi walikuwa wanafuatilia maneno ilikuwa inafanywa kwa Mama Gift?
Safaricom. Safaricom.
Alright guys, manze, so apparently hii Sunday manze watu walikuwa wanaenda kwa Mama Gift. Kama hujui Mama Gift ni huyu mama mwenye alikuwa na mtoto mwenye alikuwa na shida, na so Kenyans walikuwa wameenda huko Embu manze kupiga support. And of course, if you have not seen the video, it's also in my YouTube channel. So of course Kenyans walikuwa wameflood kuflood. Now apparently inasemekana ya kwamba kulikuwa na shida ya network. Na unajua hii issue ya network manze imekuwa issue sana kwa sababu even the time that people went to Kaluma Boy pia kwenda kumpiga support huko, kulikuwa pia na the same same issue na network. Na pia kuna time yenye Wakenya walikuwa wameenda JCM huko wote kwa Bishop, na pia huko pia walikuwa na support kuchangia pia Kaluma Boy even more. But then there is still pia kulikuwa na issue ya network. So people wana complain wakisema ni kama Safaricom inawafinyanga network. Okay, me I'm not sure about this kwa sababu apparently sijakuwa nikitravel hizo time yote, so I won't say that it's something that has happened to me, but if it is something that has been happening, it's actually very very wrong. Ni kitu mbaya manze, kwa sababu people wameamua tu kusupport and then hii kitu kama hii inafanyika. And if you didn't see the video, this is the video that was complaining about Safaricom.
Mahali mko, najua mna watch. Safaricom, fungua network ya Embu. Iko sawa? Imerudi. Alright. Haya. Kuna namba napatiwa hapa ile ya star sijui what. Wacha wanipatie saa hizi. Lakini Safaricom hatujakuja hapa siasa. Hatujakuja hapa kulewa, sisi tunalewanga. Hello? Sisi mpaka tunaenda kulala kwa wenyewe, sema hello. Sisi mpaka tunavuta bangi, sema hello. Sisi mpaka tunaenda kanisa, sema hello. Sisi ni watu tunajifanyia biashara, sema hello. Na sisi hatutambuangi maplaina.
Jua Wakenya walikuwa wamedecide but that they are not going to wait for the government kuja kuwasaidia. If kama kuna issue, they are going to be there, they support their own. So it is very bad kusikia watu ati maybe Safaricom inafanya kitu kama hiyo. If it is true, it's very bad. Na pia kuna watu wenye wanasema ati the Safaricom is also wanacheza hii game na government. That is what people says. People are saying that Safaricom ni kama wanacheza hii game na government, so that every time Wakenya wanaungana pamoja kusaidia mtu, they are doing that. Na mimi nafikiria kama if it is like that, manze, it's very wrong, kwa sababu serikali bana, wacha tu watu wafanye venye wanataka bana. If they have decided to help each other, why are you, mbona mnaingililia? It's a very bad thing. Now, Kenyans are complaining too much and they are saying that wanaweza change line. Unajua sasa shida hata si kuchange line, kwa sababu most of the time tumesema tuna change line. Shida ni Safaricom is the most efficient. Mi nasema tu hivyo, according to me, it's always efficient. And that is the reason why most of the people use Safaricom. Now, maybe this is the reason why pia wanakuwa na kiburi, if it is the case. So now look at what this person had to say about Safaricom. Check it out.
Safaricom nyinyi ni wajinga. Acha niwaambie hiyo na maleni zenu za takataka hizo, nyinyi ni wajinga tena na wasenge. Nyinyi ni kama Ruto huwa anawalamba mahali, mnafuata fuata kenye Ruto anasema sana, eh? Ati kwa sababu ni rais anaweza fanya kenye anataka. Si pia ni wa Kenya, si pia anaweza fanya kenye tunataka, eh? Nyinyi watu wa Safaricom jana mnajua watu wangapi walikuwa wanafuatilia maneno ilikuwa inafanywa kwa Mama Gift jana, eh? Mnajua Kenya wangapi walikuwa wanataka kusupport huyo mama?
Kila Mkenya akienda kutuma pesa fail, fail. Kwani nyinyi ile ni zenu tutawapombeleza? Wacha mtu mwingine atoke tu na laini, hakuna mtu tu mwingine atoke tu na simu, hakuna kuweka laini, ni natural tu, simu inatumika yenyewe. Ndio mtajua wivu wenu pale itawapeleka. Yaani nyinyi Mama Gift jana amekuwa anataka kuchangiwa. Mlijua mama angekuwa na pesa ngapi jana? Ndio nyinyi mnakataa pesa isitoke kwa sababu Ruto amewaambia huko hivyo mahali Wakenya wanataka kubadilisha nchi ikuwe ya kusaidiana wenyewe kwa wenyewe. Sisi kama kichwa ya taifa hatuna la kusema. Watu sikizi. Jana juzi tumekuwa kwa Mashujaa Day, lakini watu wajajaa hivyo, majenzi wameenda kuchanga huko wamejaa. Hii ni kura zangu zinaenda kutapaka tapaka huko mimi nikiona. Mimi kama rais naomba mzima mtandao wakati wanafanya mchango wawe na kitu inaitwa fail. Na yenyewe ilikuwa na kuna fail ilikuwa jana jana. Haya, kesho mimi niko nataka nichangiwe na majenzi. Mimi nimepoteza figo jana kwa njia yenye hiyo njia ya tatanishi sana, figo yangu imepotea jana kwa upuzi yenu tu. Sasa kesho jenzi wananichangia, mzime mtandao yangu ndio mtajua mimi ni
Hiyo ni opinion yake, it's not my opinion. Yeah. So Safaricom msinikujie na moto. Mimi najua sahii kuna hiyo bili ya 20 million bwana. We! 20 million mimi sahii natoa wapi bwana? Hata nikiuza everything I can't get that money. But still the case is still in the kwa koti. So we are still waiting. Now, even though kulikuwa na hiyo issue ya Safaricom, but the day went on well. And of course ma celebrity walikuwa wamejaa manze. It was just a success day manze. At least Mama Gift bana alisaidiwa bana. Unajua that is what Kenyans, si mambo tu na kufight government every time. We can also come together and do something big. This is what Kenyans have decided. Kama kuna 10 bob, 100 shilling, 20 shillings, mnasapotiana manze, and it's a very good thing sababu we are changing Kenya slowly by slowly. So the day went success na kulikuwa na macelebrity wengi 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 wengi. Na imagine there was no politicians kwa sababu unajua Kenya wame decide that they are not doing this thing with politician. I think that is the reason why kuna issues, but even though it's a good thing bana, that's why I'm always proud to be Kenya. Mi nasemanga hata ningepatiwa choice ya kuzaliwa majuu, kwa hizi nchi kubwa kubwa za majuu, I'll still choose Kenya. So if you didn't see the videos of that day, this is just one of the video. Check it out and tell me what you think about it.
Before niwapee tabia za kuhang juu ya gari zetu time tumekuja kusaidia si vizuri, si ndio?
Ehe. Tumesema pole pole, tumesema we, tusemeni pole pole, tupe pesa sasa.
Wanaangua gari bana.
Tupe pesa.
Haya, sikuwa nimejipanga.
Aya, goja hapo umejipanga.
Vizuri, sikuwa nimejipanga, sikuwa nimepewa pesa, iko ndani ya viatu, ndani ya viatu.
Uko na pesa kwa viatu? Atoe asitoe? Atoe asitoe? Atoe. Tulia bro, tulia bro. Tulia, tulia, tulia. Security, tulia, tulia, tulia. Wacha tutolewe do. Huyu kijana ni mjanja, walai ziko kwa viatu. Tulia. Leta ya kwanza. Hii ni 50,000 Kenya shilling. Leta ingine, ndio hii, hii ni 100. Hii ni ngoja. Hey! 100 Kenya shilling. Simutulie. Niko na kijana mwingine, halo, anaitwa Kenya Young Sponsor.
Mi sinanga kelele mingi nikiongea kwa ground. Nasema nimekuja zikiwa zimeshika, lakini leo nilikuwa na nyuki na Juni story asimtulie. Before nitoe mchango yangu, acha niite Mushi 001 atoe kitu. Mi sitembeangi na watu wengi na tutoangi kama rende, ni one man.
Au Top Shotter. So my name is Mushkat. Na mimi sitaongea mingi. Mimi nimekuja kupatia Mama Gift kumsukuma and I will give 50,000 personally. Shukran.
Che, thank you. Ngoja wewe 50,000 na kijana umetulia hivi. Wapi top shot ya 50,000? We, niliwaambia hivi, hawa watu tusipo appreciate, hawa ndio watu wetu, si ndio? Yeah. Mtu yote anapatiana 100, 300, 200, 50, kila kitu. We appreciate them. Na huyu ni kijana ambaye angeenda kuiva akunywe, lakini ameleta 50,000.
Very, very true manze. Yeah, it's a very good thing bana. This is what we Kenyans we are supposed to do bana. Sisi kwa sisi, venye Eric Omondi huwa anasema manze. It's a very good thing na it's a very good initiative manze, tuendelee hivyo hivyo. We support our own bana. We don't need to ngoja. Na manze ile hospitali inafaa tuanze kujenga. Ama what do you think bana? Hatufai kungoja serikali bana. We can't wait kwa sababu hii government yetu pia we tukiingoja tutaingoja sana. And tukingoja waende wafanye kitu kama hiyo wapeleke like they, unajua like so many people are suffering in this Kenya. Watu wengi wanaumia, ni venye tu like we don't know all of them, but so many Kenyans are suffering. So Safaricom, if you are doing something like this, it's very wrong, it's very shameful bana. Ni venye tu we don't have any other reason, we need to use the network. Tuseme tu ukweli, hatuwezi sema ati tunaenda kwa network ingine kwa sababu hizo network zingine ziko slow na nini na nini, ziko na issues. But if you're doing this because you know you're powerful, it's very wrong. Wacha watu wasaidiane bana, hata even God will not forgive you. Tell me otherwise, tell me what you think about the video, what you think about Safaricom. Do you think wanafanya hii kitu? And don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to share, and see you on the next. Bye bye.